Tukianza ni kwa maafisa wa polisi na wenzao wa magereza wanatarajiwa kupata nyongeza ya mshahara ya asilimia 40 kuanzia mwezi Julai mwaka huu. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omollo amesema nyongeza hiyo ni sehemu ya mpango wa marekebisho yanayotekelezwa katika sekta ya usalama.
Miezi 4 tangu kuwasilishwa kwa ripoti ya jopo la kitaifa kuhusu marekebisho kwenye idara ya polisi, serikali imekariri kujitolea kwake kutekeleza mapendekezo ya jopo kazi hilo. Akiongea baada ya kuandaa kikao kuhusu amani, usalama na maendeleo jijini Nairobi, katibu katika wizara ya usalama wa kitaifa Raymond Omollo amethibitisha kwamba pendekezo la kuongeza mshahara wa maafisa wa usalama litatekelezwa kuambatana na marekebisho yanayoendelea katika sekta ya usalama.
Maybe just a top highlight of some of those priorities. One is with regards to the institutional reforms within the security sector. So whether it's the reforms within the National Police Service, the reforms within the Kenya Prison Service, and generally the reforms within the coordination of national government administration.
Omollo alisema serikali kwa ushirikiano na washirika wa kimaendeleo imepiga hatua kufanikisha marekebisho katika sekta ya usalama ili kujenga nyenzo za vitengo vya usalama.
Engagements towards improving not just the infrastructure, but also capacity building of the officers that work with us within the ministry.
And in particular, on behalf of Correctional Services State Department, we commit to implement the Maraga report to its fullest extent.
Wawakilishi wa washirika wa kimaendeleo wamesifia kujitolea kwa Kenya kutekeleza marekebisho katika sekta ya usalama pamoja na kulinda maslahi ya wakimbizi.
We had the opportunity this morning to look at a whole range of areas of cooperation. Let me just touch on three so rapidly. The first, in the area of the refugee file. We're so excited that the Shirika Plan, after 30 years of generous hosting of refugees in Kenya, is going to help us make this transition to helping the development of host communities and refugees together. We're really, as partners, looking forward to supporting that.
Joseph Wahungu, Darubini.